Es Salaam amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wananchi wake kwa kuwapunguzia gharama za maisha ikiwemo kuondolewa kwa ada ya wanafunzi wa kidato cha tano na sita na kuifanya elimu kuwa bure kuanzia shule ya msingi hadi kidato cha sita. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Yajayo yanafurahisha. Kufika 25 atakuwa anatudai kura tu, mambo kashafanya.
Pongezi hizo zimetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla kwa niaba ya wananchi wa Dar es Salaam katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya kimkakati katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Nimekwenda kumgusa mwananchi wa kawaida. Haijawahi kutokea kwamba elimu sasa bure kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita. Ni jambo kubwa la kihistoria, na mimi kwa niaba yenu naungana nanyi, tunampongeza sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ziara hiyo ya ukaguzi wa miradi, Bwana Makalla amekagua mradi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kifua kikuu Sugu katika kanda ya Mashariki ambapo inatarajia kukamilika Oktoba mwaka huu. Aidha, Bwana Makalla amekagua ujenzi wa soko la kisasa lililopo eneo la Kibada ambalo limekamilika kwa asilimia 90, ambapo sasa linatarajia kuondoa changamoto ya wafanyabiashara maarufu machinga ambao wanaendesha biashara katika maeneo yasiyokuwa rasmi.
Kama ilivyo hospitali zingine za kifua kikuu Kibong'oto huko nilikotoka Kilimanjaro, lakini hii ndio itakuwa rufaa kwa magonjwa hasa kifua kikuu kilicho sugu. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kutupatia fedha milioni 680 na kazi inaonekana.
Kwa hiyo kimsingi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha hili, kwa maana ya kutenga fedha, kuelekeza na fedha zikafika na zikafanya ya swala hili kubwa kabisa. Kama ambavyo umetembea umejionea, ni soko kubwa, ni soko la kisasa na tunaamini litasaidia kwa kiwango kikubwa sana wananchi wa Kigamboni.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Let it go.